Kwa sababu walikuwa na common enemy. Lakini wakati huo huo ndani kwa ndani humo, wakati majeshi haya yanafanya vita vya ukombozi kama wanavyoviita, walikuwa tayari, walikuwa wamesha kwa yanatofautiana.
Naam.
Kuna sehemu, kuna incidents nyingi tu wamepigana mpaka kupigana kabla kufikia hapo. Sasa huu umoja uliletwa kwa sababu ili kuweza kuipata South Sudani kama ilivyo, na haya ndio makosa makubwa sana yamefanywa na nchi zilizo katika jumuiya ya Afrika, kanda ya ukanda wa Afrika na hasa nchi za ya AU na hata Umoja wa Mataifa, kwamba walikuwa wanataka tu kuibanjua South Sudani itoke katika Sudani Kuu.
Naam.
Kwa hiyo hawakuangalia zile athari ambazo zilikuwa zinatokana na wale viongozi ambao walikuwa wanapigana katika kutafuta kutoa ile.
Na muda unatutupa mkono, lakini swali la mwisho kwako Hamduni Marcel, unadhani pengine sasa mbinu zipi za kidiplomasia na zinaweza zikatumika ili kuhakikisha kwamba amani ya kudumu nchini Sudani inapatikana, kwa sababu tumeshuhudia mbinu mbalimbali na mikataba zaidi ya 8 ikisainiwa, lakini mafanikio hakuna?
Hii ndio matokeo yake.
Mbinu nyingi zinataka zitumike, lakini vile vile mimi nafikiri serikali kuu ya Sudani, yaani serikali ya Khartoum, ishirikiane na serikali hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kujaribu kuleta jambo. Kuna mambo makubwa sana yanafanyika. Amesema mwenzangu hapo Bwana Kaburu, kuna mgogoro ulikuwepo kati ya SPLM na SPLA, inajulikana vizuri kwamba wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nafikiri kwamba kuwe na taratibu nyingine zinazoweza kuwaleta mezani katika majadiliano ya kweli, sio ya ujanja ya kuviziana viziana.
Naam.
Kwanza jeshi la Sudani ya Kusini livunjwe kabisa kabisa na litengeneze jeshi moja la kitaifa na litengeneze katiba itakayoweza kusimamia mambo haya, na katiba hii isimamiwe na jumuiya za kimataifa.
Naam. Na muda wetu
Lakini tatu ni kwamba wananchi wenyewe washirikishwe vya kutosha.
umeturuhusu, na kushukuru sana, muda wetu umeturuhusu kuwa na hayo. Na kushukuru sana Hamduni Marcel kwa kushiriki nasi.
Nashukuru sana, nashukuru sana Radio France International.
Naam, shukrani pia kwako Haji Kaburu kwa kushiriki nasi.
Asante, asante sana.
Naam, msikilizaji, basi hadi hapa sina la ziada. Mimi ni Sabina Crispin na Bigambo kwa niaba ya wote. Fundi mitambo ni Emmanuel Eliazari na msimamizi wa matangazo ni Victor Robert Wile. Michezoni tumekuwa naye Edmond Lwangicheli. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.